Wapenzi watazamaji, tukiwa kama Sauti ya Vijana tunaangazia sehemu ya Kipini, haswa mto Tana. Ndugu wapenzi watazamaji, tukiwa kama Sauti ya Vijana kutoka eneo la Kipini, kaunti ya Tana River. Hii ni barabara ya Lamu County kama mnavyoona, ni barabara ya sehemu ya Witu. Hiki ni kijiji cha Witu. Kama unavyoona barabara yao ni ya kupendeza, barabara yao ni mzuri, hadi gari, pikipiki zinatembea vizuri, barabara yenye lami mzuri. Ni kwa nini barabara hii ya Lamu County iko mzuri, barabara ya eneo la Kipini County Tana River iko mbaya? Kwa nini hatuna viongozi? Kwa nini Lamu County viongozi wao na Tana River wako tofauti gani? Kwa nini Lamu County wanapata maendeleo mazuri mazuri, Tana River haswa eneo la mashinani, eneo la Kipini tunakanyagiwa, tunagandamizwa? Ni kwa sababu gani? Tunataka maswali haya kupitia viongozi wetu wa Tana River, akiwa mbunge, akiwa governor, akiwa senator, akiwa women rep, pamoja na kansela wetu MCA wa kutoka sehemu ya Kipini, pamoja na rais wetu William Samoei Ruto. Tunaomba barabara yetu ya Kipini ipate kuboreshwa vizuri na maendeleo mengine kadhalika. Kama tunavyoona, tutapambana na junction baina ya Witu, baina ya kaunti ya Tana River na baina ya kuingia sehemu ya Kipini. Hebu tuangalieni watu wa Kipini tunagandamizwa hivi hivi tukijiona. Hapo eneo la mbele kama unavyoona hivyo vibao ni junction baina ya Witu na Kipini. Tunaingia katika barabara ya mateso, barabara ambayo haipendezi. Hii ndio barabara ya Kipini kama mnavyoona, imeanza hapa Witu. Hebu angalia, je, ni haki? Kwa nini barabara ya Lamu County iko mzuri? Kwa nini barabara hii ya Witu iko mzuri? Hebu angalia barabara yenye mashimo, barabara yenye maji. Kwa nini tunagandamizwa? Na nyinyi watu wa Tana River munazidi kutuumiza sisi wakazi wa Kipini kwa upande wa ushuru, lakini barabara hamtengezi vizuri. Ukiangalia upande wa baharini, maji yanakula mji, hatutengenezwe ngome, ajira kwa vijana hakuna. Kwa nini sisi si wa Kenya? Tunaomba rais wetu, ukipata clip kama hii ya Sauti ya Vijana kutoka Kipini, hii upande wa Kipini lazima upige jicho. Na Rais William Ruto, ulipokuja Kipini ulituahidia kwamba barabara utaitengeneza vizuri, na sasa hii Mungu amekujalia umekuwa rais. Tunaomba kilio chetu watu wa Kipini kishughulikiwe. Tutaonesha upande wa baharini ngome, gavana uliweka ahadi. Hebu sikilizeni gavana Tana River.
Sasa tuchapeni kazi. Hii kazi tuichape kuanzia chini. Ndio.
Imeshika ile gavana, ile imeshika sana. Umeiona huko hali ndio janga ndio
Hapo nashuka upande hiyo. Akubali.
Haya, mheshimiwa, hebu nishikie wewe dada.
Kile ambacho sisi tunaomba zaidi na zaidi na zaidi, serikali iangalie namna gani itahifadhi mji wetu usiende na maji, as short as that. Asanteni. Iwapo hawatachukua hatua za kidharura kama vile Amerika wanatangaza sasa hii watu wanazikwa 2,000, basi waje na majeneza waje, manake tutakufa kama maboya kwa maji hapa, na haya maji yanaenda in a very high speed. Mwanzo ukisikia ile Ungama, kuna kitu inaitwa Ungama. Msemo wa Kiswahili unasema Ungama ulikuwa mji. Maji yalikuwa ndani ya bahari kabisa kule, mji ulikuwa kule, maji yamesonga. Sa mimi nikikumbuka mimi kwa umri wangu 250 meters kulikuwa maji yako kule. Sasa hii maji yashaingia kwa mji. Very good. Hasara kubwa ambayo tayari sisi tumeshashuhudia. Mwanzo kulikuwa na mashamba ya beach plot. Saa hii kama mtu ana title basi amebaki nayo empty, hakuna shamba, hana shamba. Secondly, kuna majumba ambayo yalikuwa kama hii kambi imepotea yote. Na la tatu ambayo ni hasara kubwa sana zaidi, hata yale mali ambayo tulikuwa tukipata kwa wingi wa nyuma ya masamaki saa hii yamepotea kwa maji baridi mingi yakichangamkana.
Huo Kipini ilikuwa mji ambao unatambulika sana kwa sababu hapa ndio kulikuwa na boma kubwa la Northern Territory ya colonial government.
Na ndio mkaona hata pale kuna nyumba ya ofisi ya gavana wa zamani alikuwa anaishi hapa. Kutokana na hali ya changes ya climate changes, Kipini miaka hivi ya karibuni imeanza kupata matatizo makubwa sana, na hii imetokana na mambo ya hali ya mazingira kama vile global warming na mambo ya hali ya anga kubadilika. Hivi sasa kuna athari kubwa inayotokana na mafuriko kutokana na mmomonyoko wa udongo katika eneo hili. Japokuwa kuna vikundi vingi ambavyo changamoto kubwa ni kukosa kulinda ama kujengwa kwa wall, na hii imetokana na hali ya mazingira kama nilivyosema kwamba global warming, tatizo kubwa ni global warming ambayo imetokea. Hii ni hali ya ulimwengu, kila mtu anaelewa. Kwa hivyo hivi sasa ni kama hivi tatizo unavyoona, nafikiri wengi wamesharejelea kusema kwamba ni lazima kujengwa ukuta. Kipini, tatizo kubwa ni Kipini kwamba hivi sasa inasombwa na maji. Maji, bahari sehemu nyingi za ulimwenguni zinafurika, na hii inatokana na kila, hata wataalam wanaelewa jambo hili. Madhara hivi sasa kuna upungufu mkubwa wa samaki, kuna sehemu nyingi ambazo
Mazingira, komiti kwanza ya mazingira inazingira wapi, inaenda kuview wapi, wanapitia kaunti gani kuangalia watu wanaishi vipi kimazingira. Angalia floods Tana River zimetuzingira, si barabara, si majumba, si maeneo ya watu kukaa, si sehemu ya bahari. Hapa tulipo tuko Kipini town, ni sehemu ya Kipini, Tana River County. Uangalie hiyo bahari, uangalie ukuta umebomoka, umevunja mahoteli makubwa makubwa. Sasa hii inaelekea kuingia kijijini, kumeza mji wetu. Kuna mamba wanakula watoto, kuna viboko wanaingia vijijini kutudhuru. Sisi serikali kuu mmetutupa, mnataka tuangaliwe na kina nani? Kama nyinyi mtabaki kuishi huko Nairobi, sisi tuangaliwe na kina nani?